Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi hapo mwingine kutoka maswali mawili.
Yes, huyu ni Msafiri Zawose anazungumza hapa. Niko visiwani Zanzibar, Unguja, na nimefurahi sana kujumuika siku hii ya leo nikiwa pamoja na familia Zawose Reunion kusherehekea miaka 20 toka kuzaliwa kwa Sauti za Busara. Najua ni safari ndefu ya miaka 20, maana ni umri mkubwa sana, lakini yote ni mipango ya Mungu. Tumefurahia kuwa hapa, tumefurahia kuwakilisha mziki wa Tanzania, mziki wa Zawose, Msafiri Zawose, nikiwepo hapa ndani ya Sauti za Busara.
Zawose familia kubwa sana. Mko wachache ambao mna perform pale. Nini wengine hawaja?
Yeah, Zawose ni familia kubwa sana ambayo ina watu zaidi ya 100, wote ni wanamuziki. Ila kutokana na mpangilio na mambo ya budget kama tulivyosikia, kidogo kumekuwa na mtetemeko wa hisani. Kwa hiyo tunajaribu kuminimize, lakini Zawose mtu mmoja anaweza kabeba Zawose nzima au watu 100 kabeba Zawose nzima. Kwa hiyo uwepo wetu sisi ni kwa ajili ya kuwakilisha watu wengine, hakuna kilichoharibika na hiyo ndio kawaida yetu.
Msafiri amekuwa akizunguka sehemu mbalimbali kufanya matamasha mbalimbali. Nataka nijue tofauti ambao umeuona kwa miaka 20 hii ya Sauti za Busara ukilinganisha na huko ambako ulikuwa unafanya matamasha.
Yeah, kwa kweli kwa miaka mingi sana toka nimekuwa nikishiriki Sauti za Busara nikiperform na familia, na watu wengi walikuwa na hamu sana kuniona na watu wengi walikuwa na hamu sana kunisikiliza, na pia mwenyewe nimejisikia furaha sana na faraja kubwa sana siku ya leo, kwa sababu pia ni miaka 20 toka kufariki kwa baba yangu mzazi Dr. Hukwe Zawose. Kwa hiyo imeendana kabisa na tamasha, na pia nilikuwa katika moyo wangu na nimefurahi kushiriki na familia ipasavyo, tofauti na watu walivyozoea kuniona, na haya ndo maisha yangu toka nilipotokea na kujumuika na Sauti za Busara katika kusherehekea miaka 20. Tumejumuika naye kusherehekea pia maisha ya Hukwe Zawose tukiwa pamoja. Kwa hiyo niko na familia, nafanya kazi na familia, nafanya kazi pia binafsi, lakini familia ndio kila kitu.
Kipi ambacho ulimisi kufanya kazi na familia wakati unafanya peke yako?
Kipi ambacho?
Ulikimisi?
Ile nishati, ile energy ya kufanya kazi na familia kwa muda mrefu, kufanya kazi ndugu na jamaa na marafiki, kwa sababu tumekuwa nao, tumekuwa tukijenga pamoja. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zawose imekufa. Kwa hiyo nilichokimisi ilikuwa ni kwamba namna gani kuona Zawose iko pamoja na inaendelea, kuona mziki uko hai. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwakilisha kwa pamoja na familia, dada, kaka pembeni kama kawaida.
Mashabiki umewaonaje leo jinsi walivyowapokea?
Mashabiki wote walikuwa wanashangaa kwa sababu hawajawahi kuona kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 na kitu. Kwa hiyo wamekuwa kama wamepigwa na butwaa kiasi cha kwamba yani wameshangaa, walikuwa wanaacha mdomo wazi wakiwa wanacheka, na nimewacha wakiwa wanacheka mpaka sasa hivi, na wote najua wana hamu ya kuniuliza zaidi.
Kuna kiongozi kwenye Zawose Union
Kiongozi yupo mbele, mimi mwenyewe hapa ninazungumza. Ndio artistic director.
ambao unasimama kama nani?
Mimi ndio artistic director, kwa hiyo mimi ndio na direct masuala ya music na kwa kushirikiana nao, kwa hiyo nasimamia namna ya kuweza kuleta katika jukwaa katika kwa namna yake na kusimamisha zaidi kwa nguvu nyingi zaidi.
Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.